Sana waandishi wa habari kwa kuja kwenu. Tunataka kutoa taarifa kuhusu mkutano wa maadhimisho ya wahandisi ya 2020-2021. Hii inafanyika kila mwaka katika wiki ya kwanza ya mwezi Septemba. Kwa hiyo bodi ya usajili ya wahandisi inapenda kuwajulisha jumuiya ya wahandisi nchini, taasisi na washirika wa kihandisi, jamii na wafanyabiashara pamoja na wananchi wote kwa ujumla kuwa siku ya wahandisi Tanzania mwaka 2021 itaadhimishwa tarehe 2 na tarehe 3 mwezi wa Septemba 2021. Shughuli hiyo itafanyika katika ukumbi wa Dr. Jakaya Kikwete hapa Dodoma, hapa tulipo. Mwaka huu Jumuiya ya Wahandisi Tanzania itaadhimisha siku ya wahandisi kwa mara ya 18 tokea ilianzishwa mwaka 2003. Malengo ya shughuli hii ni kwamba ni kuiwezesha jumuiya ya kihandisi kuonyesha umma nini wahandisi wa Tanzania wanaweza kufanya katika kuleta maendeleo ya nchi, kuwezesha umma kutambua michango muhimu na tunu inayofanywa na wahandisi wa Tanzania katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini, kuwawezesha waajiri wa wahandisi na huduma za kihandisi kutambua uwezo wa wahandisi wazalendo, yani wa Tanzania, na kampuni za ushauri za kihandisi za kizalendo, kutambua wahandisi na makampuni mashirika ya kihandisi yaliyotoa mchango mikubwa ya kihandisi katika maendeleo ya taifa, na hivyo kuhamasisha wahandisi wengine na kampuni zingine za kihandisi kufanya shughuli zao vizuri zaidi. Vile vile kuwatia moyo wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma uhandisi ili wafanye vizuri zaidi katika masomo yao ili waje kuwa wahandisi wazuri zaidi katika kazi zao. Vile vile kufanya vijana wahamasike kusomea taaluma ya uhandisi na kufanya kazi za kihandisi. Shughuli ambazo zitafanywa katika hizo siku mbili ni kama zifuatazo. Kutakuwa na kongamano la wahandisi la vijana. Kutokana na shughuli hii ilivyokuwa kubwa, tuliona hiyo kongamano la vijana lifanyike kabla, na lilifanyika tarehe 25 mwezi wa 8 kule Diamond Jubilee Dar es Salaam. Kwa hiyo ile tukio la kwanza limeshafanyika tarehe 25 mwezi wa 8. Vile vile kutakuwa na majadiliano ya kitaaluma. Taaluma yani taaluma ya kihandisi, watu wanavyofanya kazi na jinsi tunakwenda wapi, tunatoka wapi, tunakwenda wapi, vipi ni vipaumbele na vitu vingine vitajadiliwa katika mkutano huu. Vile vile kutakuwa na viapo vya wahandisi wataalamu ambao wamepata usajili karibuni, inaitwa Professional Engineers Oath. Vile vile kutakuwa na maonyesho mbalimbali ya ubunifu, teknolojia na biashara. Kutakuwa vile vile kutoa tuzo mbalimbali kwa wahandisi na makampuni yaliyoshamili kwenye sekta ya uhandisi. Na mwisho kutakuwa na kuwatambua na kuwazawadia wahandisi wahitimu waliofanya vizuri zaidi katika mitihani yao ya mwaka wa mwisho wa mwaka jana 2019, 2020. Wa mwaka huu bado hatujawapata kwa sababu vyuo ndo kwanza wanaendelea na mitihani yao. Hawajapata uthibitisho kutoka kwenye vyuo vyao. Kwa hiyo hizo ndio shughuli. Washiriki gani tunategemea kuwepo katika shughuli hii? Maadhimisho haya ni makubwa sana na yatahudhuriwa na idadi kubwa ya watu. Kuna watu karibu 3500 watahudhuria hapa kwenye ukumbi huu, lakini kutakuwa na watu takriban kama inaweza kufika 2000 pengine ambao watahudhuria kwa mtandao. Tumeweka hayo mazingira ili watu ambao hawakuweza kuja hapa ukumbini waweze kushiriki kimtandao vile vile. Bodi vile vile imealika viongozi wa ngazi za juu serikalini, mashirika ya umma, binafsi, wageni kutoka nchi za nje, wahandisi, makandarasi, wasanifu wa majengo, wakadiriaji majengo na wanafunzi ambao wanasomea uhandisi na wadau wengine mbalimbali ili kuweza kuhudhuria shughuli hii. Vile vile kutakuwa na wageni kutoka nchi za nje, kutakuwa na wageni kutoka Uganda na Misri ambao watakuja wenyewe hapa hapa, lakini washiriki wengine kutoka Afrika Kusini, DRC, Rwanda, Botswana na Kenya watashiriki shughuli hii kwa mtandao. Pengine niseme kidogo kuhusu hii viapo vya wahandisi wataalamu. Ni kwamba wahandisi wataalamu watakula kiapo cha utii, inaitwa Engineer's Oath, ili kuhakikisha kuwa wahandisi wanawajibika vyema kwenye taaluma zao na kazi zao, na wanawajibika katika maamuzi yao na utendaji wa kihandisi wa kila siku. Bodi ilianzisha utaratibu wa wahandisi wataalamu, professional engineers, wote kula kiapo cha utii kwa taaluma yao, na kwamba itakuwa ni mwiko kwao kukiuka miiko ya taaluma ya uhandisi. Madhumuni ya kiapo hiki ni kama yafuatayo. Mhandisi anaanza kuitumikia taaluma kama mtaalamu, maana huyu mhandisi mtaalamu ndo anaanza kujitegemea sasa kufanya kazi na kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe katika shughuli zake za uhandisi. Vile vile kiapo kitamkumbusha mhandisi jukumu lake la kitaaluma na umuhimu wa kuzingatia taaluma wakati wote anapofanya kazi zake. Kiapo vile vile kitaufanya umma ambao unahudumiwa na wahandisi ujenge imani kwa mhandisi ambaye anafanya kazi za kihandisi. Kiapo kitatumika dhidi ya wahandisi ambao watavunja miko na maadili ya taaluma katika utendaji wake wa kazi. Vyombo mbalimbali vya kisheria vitatumia kiapo hichi kumchukulia hatua zinazostahili mhandisi atakayekiuka kiapo chake. Kiapo vile vile kwa upande mwingine kitamlinda mhandisi dhidi ya kulazimishwa kutenda mambo ambayo ni kinyume na taaluma yake. Mnajua hiyo watu gani ambao wanaweza kumlazimisha mtu kufanya vitu ambavyo sio, ni kinyume cha utaratibu wa utaalamu. Kiapo vile vile kitamkumbusha mhandisi kuzingatia thamani ya fedha, usalama, hii thamani ya fedha, value for money, kwa kazi inayofanyika, usalama wa maisha ya binadamu na mazingira, kutoruhusu masuala ya jinai, kidini, jinsia, ukabila, rangi, milengo ya kisiasa katika kutekeleza kazi za kuhandisi. Sasa tuje kwenye majadiliano ambayo yatafanyika katika mwaka huu. Kuna mada kuu ambayo inasema Athari za mapinduzi ya nne ya viwanda kwenye miundombinu na viwanda kwa uendelevu wa uchumi wa kati. Kwa lugha ya Kiingereza inaitwa The Impact of Fourth Industrial Revolution of Infrastructure and Industry for Sustainability of Middle Income Economy. Kwa hiyo mada hiyo kuu itawasilishwa na Engineer Peter Ulanga kama mada kuu, alafu kutakuwa na mada kuu zingine sana sana mbili, lakini ya tatu na kwa ajili ya kuangalia ustawi wa afya ya hawa wahandisi. Kwa hiyo mada moja ya ndogo itakuwa ni mafunzo na kujenga uwezo, kwa Kiingereza inaitwa Training and Capacity Building. Hii itawasilishwa na Profesa Alfred Ngoi. Ingine itakuwa ni miundombinu na maendeleo ya viwanda, yaani Infrastructure and Industrial Development, itawasilishwa na Kamugisha Kamuzora, ni daktari huyu. Na ingine ina wenye kampuni wanafanya kazi, jinsi gani anaweza kutumia bima kumlinda kifedha, na kama kutakuwa na janga lolote linatokea. Vile vile kutakuwa na mada ya umuhimu wa mazingira, kuzingatia tathmini ya mazingira kabla kazi za uhandisi haijaanza, inaitwa Environmental Impact Assessment kwa Kiingereza. Vile vile kutakuwa na mada kuhusu miradi mikakati, mojawapo ambayo tumepata uthibitisho itatolewa ni treni ya mwendokasi SGR. Vile vile kutakuwa na mada ya teknolojia ya umeme wa joto ardhi, geothermal, itatolewa. Na tuseme tu kwamba mwaka huu kutakuwa na hii siku ya wahandisi itakuwa na mvuto wa pekee kwa sababu mada yake ni ya kitaifa, ikiangalia ushiriki wa wahandisi kwenye mapinduzi ya teknolojia, hii fourth industrial revolution. Kwa hiyo kutakuwa na msisimko sana katika hiyo mada katika kujadili. Vile vile kutakuwa na shughuli nyingine ambayo inahusu tuzo. Hii ni moja ya shughuli kubwa itakayofanyika wakati wa kuadhimisha siku ya wahandisi mwaka wa 2021. Kwa mwaka huu bodi itatoa tuzo kwa makundi yafuatayo. Haya ndio tunategemea watapewa tuzo. Kutakuwa na tuzo ya wahandisi wahitimu kutoka vyuo vikuu na taasisi za uhandisi hapa nchini kwa wale ambao wamemaliza mwaka 2019, 2020, tuseme mwaka jana. Vile vile kutakuwa na tuzo ya taasisi ambayo imetia fora kwenye maonyesho ya teknolojia na ubunifu. Kutakuwa na tuzo ya taasisi iliyotia fora kwenye maonyesho ya biashara. Vile vile kutakuwa na tuzo ya taasisi iliyotia fora kwenye maonyesho ya huduma za kitaaluma, na vile vile kutakuwa na tuzo ya taasisi iliyotia fora kwenye maonyesho ya uchuuzi. Maonyesho, hii shughuli ya maonyesho ya ubunifu wa teknolojia. Moja ya madhumuni ya kuadhimisha siku hii ya uhandisi ni kuiwezesha jumuiya ya wahandisi nchini kuionyesha jamii kile ambacho wahandisi wa Kitanzania wanaweza kufanya katika kuleta maendeleo ya nchi. Hivyo taasisi zifuatazo zitashiriki katika maonyesho ya kiufundi. Kutakuwa na vyuo vikuu hasa vyenye sekta ya utafiti, kutakuwa na taasisi za kiserikali, makandarasi mbalimbali, Makampuni za ushauri za kihandisi, mashirika ya makampuni ya biashara na taasisi za utafiti. Kwa hiyo watu hizi zote zitaonyesha ubunifu na teknolojia mpya ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya watu kupata uelewa. Maonyesho ya biashara na ujasiriamali kama ilivyokuwa miaka ya nyuma iliyopita, siku ya wahandisi ni dhahiri kuwa ni tukio linalokusanya pamoja wahandisi wengi wa fani mbalimbali. Kwa kuzingatia hilo, bodi inapenda kualika washirika, taasisi na wafanyabiashara mbalimbali kutumia fursa hii kuonyesha bidhaa zao. Kwa hiyo mnakaribishwa. Aidha, bodi inawaalika wananchi kutembelea maonyesho katika siku hizo mbili hapa katika ukumbi wa Dr. Jakaya Kikwete Dodoma, ili kuweza kujua kitu gani kinaendelea, sasa teknolojia mpya na ubunifu wa wahandisi. Na mwisho, kama hitimisho, ni kwamba siku ya wahandisi ni siku ya pekee kwa wahandisi wa Tanzania kuweza kuonyesha yale yanayoweza kufanya kwa maendeleo ya nchi. Hii ni siku ambayo ikitumika vizuri inaweza kuzidisha kasi ya maendeleo ya taifa letu. Kwa watu kama wakandarasi wanagundua kwamba kuna vitu ambavyo wanaweza kutumia kwa ajili ya ujenzi wa haraka haraka na ufanisi. Kwa hiyo mnakaribishwa ili kuona, ili kuweza kuongeza ufanisi wa kazi za kihandisi. Bodi inachukua fursa hii kuwasihi wahandisi nchini kushiriki katika maadhimisho ya siku ya wahandisi ya mwaka 2021. Pia bodi inapenda kuwaomba waajiri wote nchini kuwaruhusu na kuwafadhili ushiriki wa wahandisi wao ili waweze kushiriki mwelekeo wa nchi kwenye mapinduzi ya teknolojia. Kwa hiyo tunawashauri waajiri kama wanaweza kuwaruhusu kwa hizi siku mbili kuja kushiriki na wenzao katika shughuli hii. Asanteni sana.